Baada ya msanii Zuchu kurushiwa makopo kule Mbeya kwenye show ya Wasafi Festival, ambapo wapo wanaodai ya kwamba alihusisha mambo ya siasa na burudani, kitu ambacho kiliwakera mashabiki wa pale na kuweza kumrushia makopo kwenye stage na kumfanya ashuke kwenye stage akiwa bado hajamaliza kuperform show yake, kitu ambacho kimewagusa walezi na wasimamizi wa sanaa nchini ikiwemo wasanii wenyewe, na maanisha Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambao wao wamekuja na taarifa maalum kwa umma kuhusiana na tukio lile. Taarifa yao inaeleza ya kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 50 ya kwanza ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018, baraza inapewa mamlaka na kwa Baraza la Sanaa la Taifa kuwa mratibu wa matukio yote shughuli za sanaa nchini yakizingatia misingi ya kizalendo, kiungwana, utu na mshikamano. Sasa kutokana na hilo, Baraza la Sanaa la Taifa linalaani tukio lililovuruga utumbuizaji kwa mwanamuziki Zuhura Othman Saud Zuchu baada ya kutupiwa vitu jukwaani na mashabiki wasiokuwa waaminifu katika tamasha la Wasafi Festival la tarehe 28 Septemba 2024 ambalo lilifanyika pale mkoani Mbeya. Sasa baraza aidha linatoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii kuweza kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuweza kuepusha migogoro isiyo na tija. Pamoja na hayo, waandaaji wa matukio wanatakiwa kuzingatia uwepo wa mazingira salama kwa wasanii na wadau wake wakiwa katika majukumu yao. Hii imetolewa na Isaac Bilali ambaye yuko katika kitengo cha mawasiliano na uhusiano Baraza la Sanaa la Taifa. So hii ni taarifa maalum ambayo imetolewa kwa kile ambacho kimetokea huko Mbeya kwa msanii Zuchu kutupiwa makopo wakati akiwa kwenye stage.